رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha al-ikhwatu al-mustami'un, ma zilna nuwasilu qira'ata ahadithi babi al-hubbi wa ma'a al-hadithi at-tasi'i was-sittin. Ndugu wapenzi wasikilizaji, bado tumo tunaendelea kusoma hadithi za mlango wa mapenzi tukiwa na hadithi ya 69. Wa min tariqi Abi Hurairata qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala yawma al-qiyamah aina almutahabbuna li ajli alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Na kutokana na Abi Huraira kasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema Allah aliyetukuka siku ya Kiyama, wako wapi wale waliokuwa wakipendana kwa ajili yangu? Leo niwafunike kwenye kivuli changu siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Alhadithu sab'un, hadithi ya 70. Qala Abu Ubaidata an Jabir ibn Zaid qala balaghani an Muadh ibn Jabal qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala wajabat mahabbati lilmutahabbina fi walmutajalisina fi walmutazawirina fi walmutadallina fi. Kasema Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid amesema, imenifikia kutoka kwa Muadh bin Jabal amesema, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah aliyetukuka, limewajibika pendo langu kwa wale wenye kupendana kwa ajili yangu na wanaokaa kuzungumza kwa ajili yangu na wenye kutembeleana kwa ajili yangu na wale wanaotolewa mifano kwenye maongezi kuhusu mambo ya dini kwa ajili yangu. Sharhul hadithain, ufafanuzi wa hadithi mbili hizi. Fi hadhaini alhadithaini bayanu fadli almahabbati fi llahi ta'ala, katika hadithi mbili hizi kuna ubainisho wa fadhila za kupenda kwa ajili ya Allah mtukufu. Wa hiya alma'rufatu indana bilwalaya akhdhan min qawli llahi ta'ala walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. Na huko kupenda kwa ajili ya Allah ndiko kunakofahamika kwetu sisi kwa maana ya walaya, yani kumpenda mtu, na kinyume chake ni baraa, kumchukia mtu kwa ajili ya Allah mtukufu, ambayo maana hiyo imechukuliwa katika kauli ya Allah mtukufu inayosema, na waumini wa kiume na waumini wa kike baadhi yao kwa wengine ni marafiki walinzi, yani wenye kupendana. Qala al-Bara ibn Azib qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam awthaqu ura al-imani al-hubbu fillahi wal-bughdhu fillah. Amesema Al-Bara bin Azib, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kamba bora zilizokuwa madhubuti za imani ni kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Falwalayatu walbaraatu thabitatani binassi alkitabi wassunna. Kwa hivyo walaya, yani kupenda kwa ajili ya Allah, na baraa, kuchukia kwa ajili ya Allah, hukumu hizi mbili zimethibiti kwa kitabu cha Allah, yani kwa Qur'ani na vile vile zimethibiti kupitia sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fardhu almukallafi min hadha kullihi husulu almahabbati li ahli ta'ati llahi walbughdhi li ahli ma'siyatihi ijmalan wa tafsilan fil mushahadina bi a'yanihim. Na fardhi ya aliyekalifishwa katika kupenda na kuchukia kwa ajili ya Allah ni kwamba yapatikane kutoka kwake mapenzi kwa wale ambao watu wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile awachukie wale watu ambao wanamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla. Yani kwa ujumla awe na itikadi hiyo katika nafsi yake kwamba mimi nawapenda watu wote wanaomtii Allah na wanawachukia watu wote wanaomwasi Allah, na vile vile kwa mmoja mmoja kwa wale ambao anawashuhudia au imethibiti kwake kwamba huyu ni mtu wa maasi, anatakiwa amchukie yule mtu kwa dhati yake, kwamba namchukia mtu fulani, simpendi kwa sababu ni mtu wa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ghayatul amri anna alwajiba min alwalayati walbaraati shay'un markuzun fi dhihni kulli mu'minin, na mwisho wa mambo ni kwamba wajibu wa kupenda na kuchukia kwa ajili ya Allah ni kitu ambacho kimethibiti katika akili ya kila muumini. Fahuwa mulazimun lilimani yaduru ma'ahu haithu dar. Kwa hivyo huko kupenda na kuchukia kwa ajili ya Allah kumeambatana na imani, popote inapoenda imani, na lazima vitu hivyo viwili viwepo, kupenda au kuchukia kwa ajili ya Allah mtukufu. Yaqwa biquwwatihi wa yad'ufu bidha'fihi. Vitu hivyo viwili, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah, vinapata nguvu ikiwa imani ina nguvu, na vile vile vinadhoofika ikiwa imani ni dhaifu. Fakama anna hubba at-ta'ati lilmu'mini daruriyun fakadhalika hubbu al-muti'i daruriyun aidha. Kama kwamba kupenda kutii kwa muumini ni kitu ambacho cha lazima, yani ni lazima muumini apende kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi vile vile kumpenda anayemtii Allah ni jambo la lazima pia. Wakadha alqawlu fil ma'siyati wal 'asi, na hivyo hivyo kuhusiana na maasi na mwenye kufanya maasi. Yani ikiwa kuyachukia maasi ni jambo la lazima kwa muumini, basi vile vile kumchukia anayefanya yale maasi ni jambo la lazima kwa muumini. Wama fawqa dhalika min albahthi anil ahwali wa ahkamiha fala yalzamu ahadan abada. Ama zaidi ya hapo kwamba mtu kwenda kutafuta hali za mtu akajua huyu mtu yuko vipi, akamchunguza ili ajue hali zake na hukumu zake, basi jambo hilo Muislamu au muumini hakukalifishwa kulifanya. Yani hatakiwi kwenda kufukua hali za watu ili ajue huyu mtu ni wa aina gani. Inamtosheleza yeye kwa ujumla kuitakidi katika nafsi yake kwamba anawapenda watu wote wanaompenda, wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala, na anawachukia watu wote wanaomchukia, wanaomwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa atamshuhudia mtu fulani au imethibiti kwake kwamba mtu fulani hasa ni mtu wa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni wajibu wake amchukie yule mtu hasa. Kwa hivyo watu wa aina hii ambayo wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala watapata kama ilivyokuja katika hii hadithi, katika hadithi ya mwanzo, watapata kivuli cha Allah siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho cha Allah peke yake. Kama kwamba watu hawa vile vile wanaopendana kwa ajili ya Allah na wakakaa pamoja kukumbushana kwa ajili ya Allah na wakatembeleana kwa ajili ya Allah na wanaojulishana na kuelekezana katika mambo ya dini kwa ajili ya Allah, hawa wote watawajibikiwa na pendo la Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah mtukufu atujalie sisi sote tuwe ni miongoni mwa wanaopendana kwa ajili ya Allah, ili tuwe ni miongoni mwa ambao watafunikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, siku ambayo hapata kuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake Allah aliyetukuka. Wanaltaqi biidhnillahi ta'ala fil halqati alqadima linuwasila qira'ata ma tabaqa min hadithi hadha albab. Na tutaonana tena kwa mara nyingine kwa uwezo wa Allah mtukufu katika kipindi kijacho, ili tuendelee kusoma hadithi zilizobakia katika mlango huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.